Kama uko Pemba, Unguja, Pemba umesikia. Kama uko Dar es Salaam, uko Pwani, uko Morogoro, uko Tanga, au uko online mahali popote pale unaposikiliza 92.5 Mjini FM.
Wale wa Arusha.
Big City Breakfast. I say Arifu, I say unatisha I say. I say hivi kule Dogo Janja amefanya kitu hicho I say.
Yo.
Amepiga risasi mtu kwenye mguu wake I say. I say hiyo issue ni nzito.
Tafuta wimbo wake hapa mmoja.
Kwenye magazeti lakini sijaona hiyo.
Ipo kwenye magazeti nimepitia asubuhi.
Kweli?
Magazeti mawili.
Ngoja tutaisoma baadaye kidogo.
Nipashe na ile jingine nini?
Huko Kongo na Habari Leo.
Habari Leo. Yeah.
Haya jamani, it's Big City Breakfast here, lakini hii ni Sports Countdown, Sports Stories kali sana zinazotrend hivi sasa kuanzia 6 hadi 1. Tafanya countdown zingine zote ni kwamba kila tarakimu inahusiana moja kwa moja na sports story husika, iwe nzuri, mbaya au wastani. Sisi tumekaa kati kati, kama kwenye issue za siasa tumekaa kati kati ya mstari, hatupendelee upande huu wala upande ule. Kama ni taifa mbaya ibebe kama ilivyo. Atakayesoma aliyeandaa ni Hassan Chema. Mbona naangalia hivyo?
Mbona unamzuka sana intro ya dakika 3? Una nini? Umekula nini?
Nimekula kitu cha kutoka kwa mganga. Anyway, ni Hassan Chema.
Yes.
Hassan, uko tayari?
Niko vizuri.
Haya, on your marks, get set. Let's go.
Kala muda wako alafu umekaa kimya tumuone.
6,
Ndiyo matukio makubwa yaliyopatikana katika mchezo wa jana wa ligi kuu ya Uingereza EPL kati ya Newcastle United dhidi ya Liverpool, mchezo uliomalizika kwa matokeo ya 2-3 na ushindi ukienda kwa Liverpool dakika za lala salama. Gravenberch, Hugo Ekitike pamoja na Rio Ngumoha walifunga kwa upande wa Liverpool, huku wenyeji walipata magoli kupitia kwa Bruno Guimarães, William Osula, lakini tukio la mwisho lilikuwa ni kadi nyekundu iliyokwenda kwa Anthony Gordon wa Newcastle. Mchezo huo ulimalizika uliofanyika katika uwanja wa St James Park jana.
5,
Ni miaka iliyomchukua mwendesha baiskeli David Gaudu mwenye umri wa miaka 28, raia wa nchini Ufaransa, kuibuka kidedea kwenye mbio za baiskeli za Vuelta a España hatua ya tatu. Mbio hizo za kilomita 134.6 zinazoanzia kutoka San Maurizio Canavese hadi Ceres, Italia. Kwa mara ya mwisho kuongoza ilikuwa ni mwaka 2020. Wakati Gaudu anashinda mbio hizo, pigo lilitokea katika timu ya Visma Lease a Bike ilikumbwa na tukio la wizi wa baiskeli zao zote, tukio lilitokea usiku kabla ya mbio za jana kuanza.
Waswahili wameingia.
Wizi huo ulitokea katika hoteli waliokuwa wamefikia huko Turin, ambapo wahalifu walivamia lori la vifaa la timu na kuiba baiskeli 18 za kisasa zenye thamani ya jumla ya dola za Kimarekani 290,000 sawa na milioni 721 za Tanzania.
Unamuuzia nani? Zina tracker hizo.
4,
Ni idadi ya siku zilizopita tangu kutokea vurugu kwenye tukio la mchezo wa mieleka ya wazi ya Noxy Pro Wrestling iliyokuwa ikifanyika Sun Valley, Los Angeles, California mnamo Agosti 23, 2025, ambapo bwana mdogo Raja Jackson mwenye umri wa miaka 25, mtoto wa Quinton Rampage Jackson, ambaye alimdhalilisha mchezaji wa Start Smith kwa kumnyuka ngumi kali mbele ya kadamnasi. Tukio hilo lilirushwa mubashara kwenye runinga. Jackson alimshambulia Smith kwa kumlaza sakafuni, kumpiga ngumi za usoni, jambo lililompelekea kupoteza meno yake hadi kupoteza fahamu. Smith alipelekwa hospitali akiwa katika hali mbaya, lakini sasa hivi yuko vizuri. Wakati huo Noxy Pro Wrestling imekemea kitendo hicho, huku polisi wa Los Angeles wameanza uchunguzi.
Ila sasa hivi Smith naongea Smith kama Smith. Si.
Hana meno, usifanye hivyo.
Si ndio hivyo? Sasa Aliza amepona. Ingo tofauti kama kwa Tyson.
Fanya hivyo Eva. Sio poa.
3,
Ni siku zitakazodumu mchezo wa gofu wa kifahari wa Ryder Cup awamu ya 45 utakaoanza Septemba 26 hadi 28, 2025 kwenye uwanja wa Bethpage Black uliopo New York City, Marekani, kati ya timu ya gofu ya bara la Ulaya na bara la Amerika. Timu ya bara la Ulaya ndiyo mabingwa watetezi baada ya ushindi wao waliopata mjini Roma mwaka 2023. Wachezaji watakaohusika kwa timu zote mbili ni Rory McIlroy, Tommy Fleetwood, Rasmus Højgaard, Scottie Scheffler, JJ Spaun na Harris English, huku mgeni rasmi anatarajiwa kuwa ni Rais wa Marekani Donald Trump.
2,
Ni manispaa kubwa za mkoa wa Dar es Salaam, Ubungo na Kinondoni zimetoana nishai katika mchezo wa mpira wa pete netball kwenye mashindano ya Shimiseta yanayoendelea huko Tanga katika viwanja vya Habas.
Tena.
Timu ya netball ya Ubungo imefanikiwa kuichapa Kinondoni jumla ya goli 16-10. Mchezo huo umechezwa jana Agosti 25. Kauli mbiu ya mashindano haya ni Jitokeze kupiga kura katika uchaguzi mkuu kwa maendeleo ya michezo Tanzania.
Na sasa moja.
Ni waziri wa habari, vijana, utamaduni na michezo wa Zanzibar, Tabia Maulidi Mwita, amewataka wanamitindo wa Miss Grand Tanzania Organization kuitangaza lugha ya Kiswahili na utamaduni wa Tanzania kimataifa. Akizungumza ofisini kwake jana Migombani, Zanzibar, waziri aliwataka warembo hao kutumia mashindano makubwa ya urembo duniani kukuza utalii na mavazi ya asili. Pia aliwahimiza kushirikiana na vijana wa mitindo wa Zanzibar ili kuongeza fursa za kushiriki mashindano hayo na kujitangaza nchi nzima. Na hizo ndiyo stori sita kali za michezo siku ya leo. Lakini tukija kwenye swali letu la vitu vya ndani siku ya leo, nataka nikwambie bwana, pale nchini Brazil mnamo mwaka 1940 katika kijiji cha Tres Coracoes, jimbo la Minas Gerais nchini Brazil, hapo hapo kuna baba wa mchezaji mkubwa duniani anaitwa Joao Ramos de Nascimento Dondinho. Alikuwa pia mchezaji mpira wa kipindi hiko, na akishirikiana na mkewe Celeste Arantes walichukua kijana wao kidogo wa enzi hizo, bwana mdogo ambaye alikuwa na kipaji cha kucheza soka, waliamua kumpeleka kwa mganga wa kienyeji ili cha kwanza aweze kuwa na kipaji kikubwa ambacho kitafikia dunia nzima na kuimbwa, cha pili aepukane na majeraha.
Sawa.
Na kweli ndoto zao zilitimia, kwa sababu huyo kijana sasa hivi amefariki dunia mwaka 2022 pale nchini Sao Paulo, na huyu anaitwa Pele Nascimento. Rest in peace. Lakini hazima ya wazazi wake imetimia.
Kwa hiyo jamaa Pele muda wote kumbe ni mganga.
Alipelekwa.
Alipelekwa kwa mganga. Inalipitishwa kwanza
Alichanjiwa nani?
kwenda kulowekwa.
I say, huyu mganga bado yupo.
Eti kulowekwa.
Aje Taifa Stars hapa.
Sport Countdown. 92.5 Mjini FM Pemba.